Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Tunaendelea kuambia Mungu ni asante kwa siku ya leo, ni asante kwa yote ambayo Mungu anatenda katika maisha yetu. Tuendelee kumtumainia Mungu, tuendelee kusali na kusadiki katika nguvu zake Mwenyezi Mungu. Ni Mungu tu anayeongoza maisha yetu. Bila Mungu hatuwezi. Bila Mungu hatupigi hatua yeyote. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kusoma Waamuzi 15, tutasoma kuanzia mstari wa 9 hadi wa 20. Wafilisti wakaja wakapiga kambi yao nchini Yuda na kushambulia mji wa Lehi. Watu wa Yuda wakawauliza, kwa nini mmekuja kutushambulia? Nao wakawajibu, tumekuja ili tumfunge Samsoni na kumtendea kama alivyotutendea. Basi watu 3,000 wa Yuda wakamwendea Samsoni pangoni mwa mwamba wa Etamu, wakamwambia, je, hujui kwamba Wafilisti wanatawala juu yetu? Tazama basi mkosi uliotutendea. Samsoni akawajibu, kama walivyonitendea ndivyo nilivyowatendea. Wakamwambia, tumekuja kukufunga ili tukutie mikononi mwao. Samsoni akawajibu, niapieni kwamba nyinyi wenyewe hamtaniua. Nao wakamwambia, sisi hatutakuua, ila tutakufunga tu na kukutia mikononi mwao. Basi wakamfunga kwa kamba mbili mpya na kumtoa humo pangoni. Alipofika Lehi, Wafilisti walimwendea mbio huku wakipiga kelele. Ghafla roho ya Mwenyezi Mungu ikamjia Samsoni kwa nguvu, na zile kamba walizomfunga mikononi mwake zikakatika kama kitani kilichoshika moto, navyo vifungo vikaanguka chini. Samsoni akapata utaya mbichi wa punda, akautumia kuwaua watu 1,000. Kisha Samsoni akasema, kwa utaya wa punda nimeua watu 1,000. Kwa utaya wa punda nimekusanya marundo ya maiti. Alipomaliza kusema, akatupa utaya huo. Mahali hapo pakaitwa Ramath-Lehi, yaani mlima wa utaya. Kisha Samsoni akashikwa na kiu sana. Basi akamwomba Mwenyezi Mungu akisema, E Mungu, wewe ndiwe uliyeleta ukombozi huu kwa kunitumia mimi mtumishi wako. Je, sasa utaniacha nife kwa kiu na kutekwa na Wafilisti hawa wasiotahiriwa? Mungu akafungua mahali palipokuwa na shimo huko Lehi, akatiririsha maji. Samsoni akanywa maji hayo na nguvu zake zikamrudia. Chemchemi hiyo ikaitwa Enhakore, nayo iko huko Lehi mpaka leo. Samsoni alikuwa mwamuzi wa Waisraeli kwa miaka 20 nyakati za Wafilisti. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena tumekuja kukufunga ili tukutie mikononi mwao. Tumsifu Yesu Kristo. Samsoni alizaliwa kwa sababu ya Waisraeli. Kwa sababu gani? Waisraeli walikuwa wanashambuliwa na Wafilisti, wanapigwa, wanateswa, wanadhulumiwa. Ndio Mungu akamuinua au akaleta mpango wa Samsoni kuzaliwa. Samsoni akazaliwa. Na Samsoni ameanza kupambana tayari. Aliwashambulia Wafilisti. Alipowashambulia Wafilisti na kuwaua wengi wao hivyo, Wafilisti walikuja kumtafuta. Tumsifu Yesu Kristo. Na ikawa kwamba Samsoni amejificha kwenye pango, amejificha huko.
Watu wake, jamani, hilo ndio linaniumiza. Watu ambao umekuja kutetea, watu ambao unapigana kwa niaba yao, ndio waliinuka wakamwendea wakasema, tumekuja kukufunga ili tukutie mikononi mwao. Yaani tumekuja kukushika tu tukupeane katika mikono za maadui. Jamani, watu ambao unasaidia ndio watu ambao wako tayari kukufunga na kukukabidhi katika mikono za maadui. Wako tayari kufunga na kupeana katika mikono za maadui. Watu ambao unasaidia. Tumsifu Yesu Kristo. Watu ambao unalipia karo ya shule, watu ambao unalisha, watu ambao unasaidia kwa njia moja nyingine, ndio watu ambao wako tayari kufanya chochote ili kuhakikisha kwamba wamekumaliza. Hawatasimama upande wako, hawatakutetea kwa njia moja nyingine. Usitarajie kutetewa na watu kama hawa. Wako tayari kukufunga, yaani kukuweka ukuwe powerless, kwa sababu ukinifunga mikono na miguu, tuseme umenifunga hivyo, hata mtoto wa class 1 atanipiga kwa sababu siwezi jitetea. Yaani wako tayari kufunga mbinu zako zote mahali ambapo unapata nguvu na wakukabidhi kwenye adui, ili unaenda kwenye adui ukiwa powerless, ukiwa huna nguvu. Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, haya ndio mambo ambayo inafanyika. Wako tayari kukufunga na kukukabidhi katika mikono za adui. Sikilizeni, sio wewe hauko kwa ajili ya adui, uko kwa ajili ya watu wako. Na hao watu ambao uko kwa ajili yao ndio wanakushika, wanakukabidhi katika mikono za adui. Jamani, nyinyi watu kichwa chenu ni mzuri? Kichwa chenyu ni mzuri? Badala ya kuficha huyu Samsoni kwa sababu yuko kwa ajili yenu, mnamtoa, mnamkabidhi, mnamfunga. Hata mngempiga tu mamwache. Wamesema mnamfunga. Wanafunga maisha yetu, wanafunga nguvu zetu. Watu wako ndio wanakupiga vita. Tumsifu Yesu Kristo. Watu wako ndio wanakupiga vita. Watu wa familia yako ndio wanakupiga vita. Watu ambao unahudumia ndio wanakupiga vita, sio watu wengine. Watu ambao umejitolea kusaidia ndio wanakupiga vita. Tumsifu Yesu Kristo, sio watu wengine. Ndio wanakufunga na kukabidhi katika mikono za adui. Ndio wanaambia adui umeingia, amekuja, atakuja kesho, atakuja siku fulani, tumtime, atapitia hapa. Ila hali wewe ndio unasaidika kutokana na kazi ya Samsoni. Sikiza vile wanaongea vizuri. Sisi hatutakuua ila tutakufunga tu na kukutia mikononi mwao. Tutakufunga. Neno la kufunga sio neno ndogo. Ukisikia watu watakufunga, hilo sio neno ndogo, ni jambo kubwa. Ati watakufunga tu na wakukabidhi katika mikono za adui. Jamani, unafikiria unapomfunga na umkabidhi katika mikono za adui, adui atakaa tu naye acheze mpira, ampee kuku, ampee chips akule? Hapana, adui atammaliza. Adui atammaliza. Sasa kwanza wewe ndio umefanya kazi kubwa ya kumfunga na kumkabidhi katika mikono na za nini? Za adui. Adui kwa sababu umemfunga, adui atafanya chochote na yeye. Hata kuwa na nguvu za kujitetea, hata kuwa na mahali pa kukimbilia.
Adui atafanya chochote ambacho anataka na yeye, kwa sababu mmefanya nini? Mmemfunga. Tumsifu Yesu Kristo. Mmemfunga. Kwa sababu mmemfunga. Kuna watu wanatufunga na wanatuweka katika mahali pa hatari, mahali ambapo huwezi jitetea, na wamekufunga, yani huwezi jitetea. Na wanaokufunga sio watu wa nje, ni watu ambao uko kwa ajili yao, uko kusaidia wao. Uko kwa ajili yao, lakini hawaoni hilo. Wao wanashirikiana na maadui. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu wengi wanashirikiana na maadui zao kukupiga vita wewe. Wanakaa nao vikao, wanapigiana nao simu, wanawaambia kwamba umefika, wanawaambia kwamba umerudi, wanawaambia kwamba umesema utakuja wiki ijayo, watawaambia kila kitu. Ili unapofika katika wanapokufikisha katika mikono za adui, adui anaweza fanya chochote juu yako. Tumsifu Yesu Kristo. Kuwa macho. Sio watu wote ambao tunawafanyia kazi, watu ambao uko kwa ajili ya kuwasaidia, sio watu wote ambao wako tayari hata kujali maisha yako. Hauwezi funga mtu na umkabidhi katika mikono za maadui. Hauwezi. Kwani je, uko na nia njema? Hapana, hiyo sio nia njema. Huwezi funga mtu na umkabidhi katika mikono za maadui. Adui watammaliza. Adui watammaliza. Utakuwa uko powerless, hauna nguvu kabisa. Hauna nguvu kabisa. Hivyo ndivyo waliomfanya Samsoni. Samsoni ambaye alikuwa amewapigania wao, hakuwa anajipigania yeye. Wale Wafilisti walikuwa wanashambulia tu, walikuwa wanashambulia hao watu wa Yuda, hao wa Israeli. Na ndio wao wamemfunga. Tumsifu Yesu Kristo. Usishangae unapoona watu ambao ulisaidia wanakugeuka. Tumsifu Yesu Kristo. Nisikilize vizuri. Usishangae unapoona watu ambao ulisaidia wanakugeuka katika maisha. Wanajiunga na maadui kukumaliza. Alipofika Lehi, Wafilisti walimwendea mbio huku wakipiga kelele. Walijua kwamba wanaenda kummaliza. Sababu huyu mtu hata kama yuko na nguvu amefungwa. Walijua kwamba wanaenda kufanya nini? Kummaliza. Ghafla roho ya Mwenyezi Mungu ikamwijia Samsoni kwa nguvu, na zile kamba walizomfunga mikononi mwake zikakatika kama kitani kilichoshika moto, navyo vifungo vikaanguka chini. Tumsifu Yesu Kristo. Tunavunja nguvu zote ambazo watu wametumia kutufunga. Aina yote ya vifungo ambao wametumia ili adui aweze kutushika, tunazivunja zote. Aina yote ya kamba, kamba ni kamba ya sheria, kamba ya kutumia nguvu za uongozi, mamlaka sijui ya nini, ya chochote ambacho mmetumia kutufunga ili adui atushike, tunazivunja zote katika jina takatifu la Kristo. Adui hatatupata. Adui hatatupata. Mmesahau kwamba sisi tuliitwa na Mwenyezi Mungu. Watu wamesahau kwamba mimi na wewe, huduma ambayo tunafanya, Vita ambavyo tunapambana ni vita ambavyo Mungu mwenyewe ametutuma tukafanye. Sasa wewe hauwezi ingilia kuvuruga kazi ya Mungu. Hauwezi ingilia kusambaratisha huduma ya Mungu. Hawawezi kusambaratisha kazi ya Mungu katika mikono yetu. Hawezi. Mungu yuko. Kuna vile Mungu mwenyewe ataingilia kati, hata kama mmetufikisha katika mikono za maadui, hata kama mmetufikisha katika mikono mibaya, mikono ya kutudhuru, hawatatudhuru. Mungu ako na mission, ako na kazi ambayo nitakana akamilishe katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo vifungo vyote, mbinu zote, chochote ambacho wametumia kutaka kutuweka, ndio watufunge watuweke katika mikono za maadui, zikatike zote. Nafurahia kwamba Samsoni alipata utaya mbichi wa punda akautumia kuwaua watu 1,000. Yaani watu 1,000 mnaenda kufa. Nyinyi ambao mlikuwa mmefurahia kwamba tumefungwa, watu ambao walikuwa wanafurahia kwamba wamefungwa, kwa hivyo wanaenda kutufanyia chenye wanataka, hawatatufanyia hivyo. Hawatatufanyia hivyo. Hawatatuweza. Lazima watu 1,000 wataenda chini kutumia utaya hivi. Jamani, usichezee watu ambao wameitwa na Mwenyezi Mungu, usichezee watu ambao wameitwa na Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Haujui kile ambacho Mungu anafanya ndani yao. Haujui ni wakati gani Roho wa Mungu anaingia ndani yao. Anapoingia ndani yao watafanya mambo mtashangaa. Mtashangaa. Nyinyi ambao mko tayari mnakuja kwamba wametushikia huyu mtu, mtashangaa kitakachowapata. Wengine watapata sijui magonjwa, wengine watapigika. Yani lazima watu 1,000 mtaenda chini. Sababu huyu Samsoni anasimama kwa kazi ya Mungu, hakujiinua mwenyewe, ni Mungu alimtuma. Mungu anaenda kutuongoza, anaenda kututetea, anaenda kutupigania. Tusiogope hata wakikufunga. Watashangaa walikufunga na kukabidhi katika mikono za maadui. Watashangaa walichotumia haviko, na pia hawa maadui umewamaliza 1,000 wako chini. Tumsifu Yesu Kristo. Usicheze na watu ambao Mungu amewaita kwenye mission. Mungu anapotuita kwenye mission, mwenyewe hutuneemesha, mwenyewe hutupa nguvu, mwenyewe hupigana. Utashangaa vitu ambazo Mungu atakuwa anafanya tu hivi hivi katika maisha. Utashangaa tu. Mtumainie Mungu, sali kabisa. Na pia kuwa macho. Imagine unatetea watu, unafanyia watu kazi, lakini hao ndio wanakugeuka.
Mara nyingi tunakutana na hizi vitu katika huduma. Watu ambao tunawafanyia kazi, watu ambao tunahudumia ndio wanatugeuka na kutukabidhi katika mikono za maadui. Kwa sababu ni Mungu ambaye ametuita, hata mkitukabidhi katika mikono za maadui hawatatuweza. Hawatatuweza. Tumsifu Yesu Kristo. Hawatatuweza. Hawatatuweza. Hamjui kile ambacho Mungu amealieka ndani yetu. Lakini watu wanaogopesha. Unasaidia watu na ndio hao wanakugeuka. Uko kwa ajili ya watu na ndio hao wanakugeuka. Unapigania watu, unatumia nguvu zako nyingi ukifanyia watu kazi, lakini ndio hao wanafanya nini? Wanakugeuka. Kisha Samsoni akashikwa na kiu sana, basi akamwomba Mwenyezi Mungu akisema, naomba msikize hii sala. E Mungu, wewe ndiwe uliyeleta ukombozi huu. Ukombozi gani? Kumbuka alikuwa amefungwa, kamba zimekatika, vifungo vimekatika, amepata utaya wa punda mbichi, amepiga nao watu, ameua watu 1000. Huo ushindi nani amempatia? Ni Mungu. E Mungu, wewe ndiwe uliyeleta ukombozi huu kwa kunitumia mimi mtumishi wako. Je, sasa utaniacha nife kwa kiu na kutekwa na Wafilisti hao wasiotahiriwa? Alichofanya Mungu ni kikubwa. Sasa maji, kiu peke yake. Hata kosa, Mungu amekufanyia vitu vikubwa katika maisha. Sembuse hii ya maji ya kiu. Hata kubali ushikwe na hawa Wafilisti. Roho ya kutekwa nyara na watu ambao hawamchi Mungu. Hautatekwa nyara, inashindwa. Hautashikwa, hautatekwa nyara na watu ambao hawamchi Mungu, hawamheshimu Mungu. Hilo hakuna. Tumsifu Yesu Kristo. Hilo hakuna. Kwa hivyo kama Samsoni, kumbuka kumshukuru Mungu na kuomba na kutambua kwamba hizi baraka na ushindi na ukombozi ambao niko nayo si kwa ajili yangu, ni kwa sababu tu Mungu alinitumia. Kwa hivyo ushindi na sifa na kila kitu ni zake nani? Mwenyezi Mungu. Wakati mwingine watu wanasahau kutambua ushindi na baraka ambazo tuko nazo zimetoka wapi. Wanaanza kufikiria ni kwa bidii zao, ati mimi nilifanya tu hivi, nikafanya hivi, ndio nikafika hapa. Hapana, ni kwa sababu ya Mungu. Kuna watu wengi ambao wako tayari kukuzuia usisonge mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Je, unajua kwamba kuna watu wengi ambao wako tayari kukuzuia usiweze kusonga mbele? Ndiyo, watu ni wengi. Watu ni wengi ambao wako tayari kukuzuia usipige hatua, lakini unapojipata umepiga hatua, shukuru Mungu kwa sababu ni kwa neema yake, ni kwa uwezo wake. Sio kwa uwezo wako.
Sio kwa uwezo wako. Naomba iwe sala ya kila mmoja wetu. Tambua mambo ambayo Mungu amekufanyia katika maisha yako, tumia kumshukuru na kurecognize, kutambua kwamba ni Mungu ambaye ameniwezesha kufikia hapa. Unaposikia akisema Wafilisti hawa wasiotahiriwa, maanisha wasioishi kwenye commandments, wasioishi kwenye mafundisho yake Mwenyezi Mungu. Jamani, kuna watu ambao hawaishi kwenye mafundisho yake Mwenyezi Mungu. Usikubali watu kudhulumu na kukutesa. Utapambana nao namna gani? Kwa sala. Wewe ni mtoto wa Mungu, uko na ishara ya msalaba, umebatizwa. Watu wasikuchezee, watu wasikusumbue. Aliposali hivyo, Mungu akafungua mahali palipokuwa na shimo huko Leki, akatiririsha maji. Aliposali tu hivyo, Mungu akafungua mto. Kisima cha maji ndio hicho. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi na wewe tunahitaji maji, maji ya kazi, ya afya, ya nini nini, lakini tunatambua Mungu yale ambayo ametufanyia na tunasema tuko na kiu. Yaani ni kama, tumsifu Yesu Kristo, ukiwa na kiu unachotoa maji kwa glasi unakunywa. Lakini sasa Mungu wetu kwa sababu ni Mungu wa baraka nyingi, badala ya kukupa maji kwa glasi anakupa kisima. Yaani unaomba maji ya kunywa kwa kikombe unapewa kisima. Yaani hizi ni baraka nyingi. Naomba Mungu akafungue visima vikatiririke katika maisha ya wana Padre Pio. Ulitarajia upeo kwenye glass, pewa kisima, yani upewe source yenyewe, kiini yake, upewe chanzo, chanzo yake ndio hiyo, chukua. Kwa sababu umetambua nafasi ya Mungu katika maisha yako, kwa sababu umetambua mambo ambayo inafanyika katika mikono yako, sio tu wewe, ni Mungu, na umemrudishia Mungu sifa na utukufu. Watu wako wanakufunga huku wakikukabidhi kwa maadui, na huku Mungu anakufungulia kisima. Mungu ni nani? Yani usimchezee Mungu. Wanang'ang'ana kukufungia kisima, kukufunga, wakupeana katika maadui, na huku Mungu anakufungulia kisima. Naomba Mungu akafungue mambo makubwa, mambo mengi ya baraka, baraka nyingi katika maisha yetu. Njia zifunguke, tusikose, tusipungukiwe, tusiwe na kiu. Kiu ni kutamani kitu fulani, tusiwe na kiu. Chochote ambacho tuko na kiu nacho, Mungu na akafungue kisima ya hicho kitu katika maisha yetu. Sio tu kuchotewa kwenye kiglasi, kwenye kikombe, hapana. Kisima chenyewe tuweze kupata. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kushangaza wengi kwa sababu Mungu anaenda kutenda. Tunaenda kushangaza wengi kwa sababu Mungu anaenda kufungua njia. Tunaenda kushangaza wengi kwa sababu walitarajia maadui watumalize na sisi ndo tunawamaliza. Tunaenda kushangaza wengi kwa sababu walitaka tukwame, lakini wao ndio wanaenda kukwama, sio sisi. Samsoni akanywa maji hayo na nguvu zake zikamrudia. Nguvu zako zikakurudie. Watu wasikuchezee, nguvu zako zikafanya nini? Zikakurudie. Tumsifu Yesu Kristo. Nguvu zako zikakurudie. Naomba hizo neema za Mungu. Naomba haya mazuri ya Mungu. Naomba hizo baraka za Mungu ziendelee kumiminika katika maisha yetu ya kila siku.
Tumtumainie Mungu na tusali kila wakati. Na pia uwe macho, uwe chonjo. Wanaokukabidhi kwenye maadui zako ni wale watu tu ambao unasaidia. Watu ambao unasaidia ndio wanakukabidhi katika mikono za adui wako, ili adui wakutese, ili adui wakufanyie vitu vibaya. Tumsifu Yesu Kristo. Kuwa macho, na kuwa macho ni kusali na kumtumainia Mungu na kumpa Mungu sifa na utukufu, kwa sababu yote ambayo anatenda ni kwa ajili yake, ni yeye anatenda, anakutumia tu, wewe unabaki kuwa mtumishi. Tumsifu Yesu Kristo. Tusali. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa wana Padre Pio. Nakushukuru hata kwenye somo ambalo umetupa siku ya leo. Mungu, tumeona jinsi watu ambao umetutuma kuwasaidia ndio hao wanatufunga na kutukabidhi katika mikono za maadui. Na wanajua kwamba maadui, tukiwa katika mikono za maadui, maadui watatumaliza, watatuua, watatufanyia chochote kibaya. Hawana moyo wa shukurani. Mungu, hawa ndio watu tunafanya nao kazi. Wanatafuta mbinu ya kutumaliza, wanatafuta mbinu ya kutuangamiza. Wanatafuta mbinu za kujiunga na maadui waweze kutumaliza, ile hali umetutuma kuwasaidia. Naomba Mungu ukatuokoe na ukatuepushe na watu kama hawa. Ukatuokoe na kutuepusha na watu kama hawa. Na kila mara wanapotukabidhi katika mikono za maadui, huku wametufunga, tunaomba hiyo neema ya kipekee ya kuvunja na kuharibu vifungo zote, hizo kamba ambazo wanatumia, vile vifungo ambazo wanatumia, vianguke chini, yani visiwe na mamlaka juu yetu, visiwe na mamlaka juu ya wana Padre Pio, juu ya familia zetu. Mungu katukabidhi ushindi katika mikononi mwetu, katukabidhi ushindi mikononi mwetu. Usikubali hawa watu watutese au watushinde kwa njia moja nyingine. Damu takatifu Yesu Kristo naomba ikafanya kazi. Mungu, ile huduma, ile mission, ile kusudi lako ambalo umeweka ndani ya kila mmoja wetu, naomba likatimie. Mwanadamu asiingilie, watu wasiingilie kutupiga vita ama kuliharibu. Endelea kufungua njia zetu, endelea kutupa amani, endelea kutupa nguvu ya kukutumikia. Mungu, kama Samsoni tuko na kiu, kiu ya afya, kiu ya maendeleo, kiu ya miradi, kiu ya mambo mengi. Kafungue kisima, tufungulie kisima katika maisha yetu. Kisima ya afya, ya fedha, ya miradi, ya project, ya mambo mengi, ya amani, ya huduma. Kisima ya huduma, huduma ikuwe kubwa na isaidie watu wengi. Nakushukuru Mungu Baba, nakushukuru Mungu Mwana, nakushukuru Mungu Roho Mtakatifu, nakushukuru Padre Pio kwa maombezi yako ya kila siku. Endelea kutuombea ushindi, endelea kutuombea mazuri kutoka kwa mikono zake Mwenyezi Mungu, ili hata maadui, hata watu ambao tunasaidia wanapotufunga na kutukabidhi katika mikono za Wafilisti, mikono za watesi, mikono za watu wabaya, wasiweze kutumaliza, wasiweze kutua. Lazima kazi ya Mungu ambayo Mungu ameweka katika mikono mwetu lazima tuiendelee. Tuombe hiyo neema ya pia Mungu kuinua visima vingi katika maisha yetu. Mama Bikira Maria, endelee tu kutuombea ushindi na ulinzi kutoka kwa Kristo. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Mungu azidi kuwabariki, Mungu azidi kuwalinda. Ni Father Aga na wapenda, tuendelee kuombeana. Tumsifu Yesu Kristo.